Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kinshasa, waasi wa FDLR wataka mazungumzo ya ana kwa ana na Bwana Paul Kagame. Fizi, anguko la Wabembe la karibia, wazalendo kujiondoa ndani ya RAD. Butembo, aliyekuwa kiongozi ndani ya Butembo atoa siri nzito ya vita inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unatusikiliza pia na kufuata matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa ya Afrika ya Mashariki, na unafuata haya matangazo ila usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Tunakuhitaji wewe ambaye ni mzalendo na mwenye kuwa na nia ya kuweza kuwasaidia wazalendo kokote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia hata na nje, maana tayari kuna wale ambao wamekwisha kuanza zoezi hilo la kuwachangia wazalendo. Wasiliana na sisi kupitia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, ama alama kujumlisha 243 81 031 76 81, ama andika anza na alama kujumlisha 243 979 944 138. Hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Butembo ambako aliyekuwa kiongozi ndani ya Butembo atoa siri nzito ya jinsi vita ya M23 inavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwataka viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwa na mipango chanya na sahihi kwa ajili ya kumaliza vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa DRC. Vita ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo waasi wanavizia mikoa minne ikiwa ni Ituri, Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini pamoja na Manyema inazidi kupamba moto, huku ni raia wasiokuwa na wa kawaida ndio wanaopoteza maisha yao, na ameweza kuitaka serikali kufanya mikakati na kupanga mipangilio iliyokuwa sahihi kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali yao. Hebu tumsikilize aliyekuwa kiongozi wa zamani ndani ya mji wa Butembo, na hii ni Baraka1 TV.
Ile habari tuko nayo, mwenye anaweza ni contredire aseme, na ile habari tulipata. Tunafuatilia mambo yote iko inapita Nyamirima, batu gisi biko banakufa, batu biko banakataziwa kwenda kumashamba, batu bataishi namna gani? C'est pourquoi bazalendo fasi yote muko musimame kabisa na mukuwe na nguvu, na ile nguvu kabisa munasikia ile resistance yenye inakuwa Mulubero. Awezi adui apite bamwachilie sawa vile alitoka Nyanzale, adui anakamata Kikuku le même jour, kesho yako nasikia anaangusha Bwalanda, Somikivu inaanguka, Kibirizi inaanguka, Kishishi inaanguka, Bambu inaanguka, Rwindi inaanguka, après quelques jours Vitshumbi inaanguka. Adui anatoka anapanda polepole, anakuya anakamata Kanyabayonga, anaenda anakamata Kirumba, Kaina yote hakuna. No, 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 no. Adui iko anaenda ni saa vile anaenda kumatch. Alors pamoja bazalendo pamoja na basoda yetu mupigane vita, mupigane vita. Hatuwezi kukubali tukie kutawaliwa na ile politiki yenye Kagame anatia ya kuleta ba Ethiopien, analeta ba Somalien, analeta ba Sud Soudanais juu bale wote sema no, iko batusi Congolais. Njo politiki yake ile juu ya kutaka kupeple nani province territoire yetu na batu bageni, na alors nyuma aseme kama iko territoire yake, même si iko anatia anaficha ke anatafuta ba FDLR. Non, pourquoi ba FDLR? Kama kuna vita ya FDLR ça fait 30 ans Depuis le 6 avril 1994, kama kuko FDLR juu Batusi baliingia na bakaingiziwa, kukakuwa mixage, kukakuwa integration, banaingia mu armée. Pourquoi bakuweza kumaîtriser FDLR? Alors leo mazungumzo ya Angola vitu gani? Hakuna kitu ya kutafuta kufuatilia FDLR. Kuko politiki ya kutafuta kubalkanize inji na kuleta bageni njo baishi kule kwetu kwenye tulizaliwa sie na bitofu yetu inatupiwa kule, njo basomalie bakuwe sasa bahabita ya Kongo na minere zote ziende nje. Ile politiki kila muzalendo kwenye iko njo ile objectif ya kupigana, tumalize tushinde vita. Kila muzalendo kwenye iko asimame na ile esprit na njia tunatafuta kabisa. Kama kuko ba militaire benye biko corrompi, no resistance imeisha kuonesha kama balisha kujiretrouver na kukamata vraiment esprit congolais na objectif moya ya kupigania inji. Ile resistance yenyewe.
Na baada ya kuweza kumalizana na taarifa hizo kutoka Butembo, moja kwa moja tunachukua taarifa hizi ambazo waasi wa FDLR wataka mazungumzo ya ana kwa ana na Bwana Paul Kagame. Les Forces Démocratiques pour la Libération du Rwanda FDLR wataka mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kigali, wakiwajumuisha pia na wapinzani wa nchi ya Rwanda kutokana na barua iliyotumwa kwa umpatanishi João Lourenço, rais wa Angola. Ombi hilo liligunduliwa kupitia Actualite.cd, wakati huo hali ya kisiasa ikiwa tata, Kigali ikiwashutumu FDLR na kuwaona kama ni kikundi cha wauaji. Toka 2001 zaidi ya wanamemba wa FDLR 12,000 waliweza kurudishwa nchini Rwanda kwa hiari yao kupitia kituo cha Mutobo huko kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na baadaye hali hiyo kuharibika baada ya Kinshasa na Kigali kutokuelewana. Amesema hivyo balozi wa zamani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Vincent Karega. Kwa upande mwingine, Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wanaungwa mkono na nchi ya Rwanda, wao pia wanataka mazungumzo ya moja kwa moja na Kinshasa, huku serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ikiwaita kuwa ni kikundi cha magaidi, ambapo mpaka sasa viongozi kadhaa wa Alliance Fleuve Congo M23 wameweza kuhukumiwa kifo, akiwemo pia Bwana Corneille Nangaa na kunyang'anywa mali zao zote. Licha ya matukio hayo yote, bado mkutano mkubwa umeandaliwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 12 2024 nchini Angola, ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame wanatarajiwa kukutana kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko, na tunaruka kuingia moja kwa moja tarafani Fizi, nchi ya Wabembe. Anguko la Ubembe la karibia, wazalendo wakijiondoa ndani ya Rade. Kupitia audio ambayo ipo inazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya WhatsApp, audio inayosema kwamba sisi ni wazalendo wa Fizi na hatupo tayari kuendelea ndani ya Rade, maana Rade imekuja kwa ajili ya kumpatia Mnyarwanda nafasi maeneo ya Minembwe na sehemu zingine, huku viongozi wa makundi ya wazalendo ikiwemo pia CNPSC wakikanusha audio hiyo na kusema kwamba aliyotuma audio hiyo wala sio mmoja kati ya viongozi wanaohusika na habari ndani ya muungano wa CNPSC ama ndani ya muungano wa makundi mengine ya wazalendo huko ndani ya tarafa la Fizi. Baadhi ya wazalendo wamekuwa na manunguniko kutokana na programu ya Rade kuchelewa kuja tarafani Fizi, lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba ofisi ya Rade tayari ipo ndani ya jiji la Uvira na kinachosubiriwa tu ni mipangilio sahihi iweze kuingia ndani ya tarafa ya Fizi. Embu tusikilize kwanza audio hizo na jinsi yalivyokuwa yameongeleka kwa Kibembe. Hii ni Baraka1 TV.
Macho inayoona magumu ya nchi. Tutabaki pale na tutakuwa na msimamo juu ya ile, na tunaweza penda wengine wajirudishe nyuma, wala ambao walikuwa nakosiana makamanda kwa makamanda wetu wa kimaimai, tukae chini kwa wote, milima ya Sud Kivu, milima ya Nord Kivu, milima ya Ituri, kokote kule ambako kunazuilika kwa kupenda kugawa nchi yetu. Urgence, tukae chini kwa kusameana. Urgence, tukae chini kwa kusameana. Pasipo kusameana na kuungana, tutanyang'anyiwa nchi. Nord Kivu, Sud Kivu itaenda. Kumbe sisi huku tunaanza kufanya ushirika wa magudi ambao walikuwa wakiachana achana, porque tukue pamoja na tuanze kumpiga adui bila kutegemea tena serikali itupashie risasi. Tuwe kama vile tulivyokuwa zamani. Me tutakuwa contact avec serikali, wakati tunakamata adui tutakuwa tunapeleka kwa serikali chochote kwa serikali, lakini kwa kuzuilika juu ya CCLP na kutegemea serikali tupashie kalanga wala bunga wala nini, hapana. Bunga yetu, kalanga yetu itakuwa natoka kwa mwananchi mwenye kuipenda nchi, mwenye kuijali nchi, mwenye kuisamini nchi. Communiqué par CCA, chef délégué chargé des affaires administratives, Daniel Moussa Waochi. Merci. Au Sud Kivu, territoire de Fizi.
Jana numero 1 wa Leopard.
Dola kubwa ekolo yale mzee Faustin uno. Nashimani uwe lusungu. Si c'est trop, c'est mauvais. Ube. Tole tope ya CNPSC. Tole délégué, tole vice délégué, tole mtu wa tole DG wa service. Na tole porte parole wa CNPSC. Wabo bulo na batumanga. Bino mpango ule usofungwa. Ordre ya ola na mbele yobi eta déclaration yose yedia. Tocha Dalton yimsoshi walola media. Obi tole nto media mon frère. Na hata kama nabe wa acha media. Mpaka kwanza mbele eta message otango umeyo aye verifie ewe aye chuje washi ashi ubwele ni buila ama hapana. Na ino na ubwela ino ojo ino. Tumena Dalton, tumena mzee kama mzee Faustin iwa tena. Wana ungu walonge ufungwa. Na ufungwa na sheria ya ube kule mu usurpation ya pouvoir. Umu usurpation, umukacha basoshi. Na wela hao. Bwana tole délégué, tole ete, tole porte-parole. Tole kabisa. Tole. Eyo na wa dernière attention na ubufungo. Initinto délégué vice délégué wa la justice. No wana ordre ose o eke. Obunjo fungwe. Ine ite vice délégué wa justice. No wana ordre ose ole ufungo lumbaka wa ema wabafuwe mipango yose sheria cha Badalto, sheria cha mzee, sheria cha bange bose badape babu en général. Merci namaliza na ulina bonne compréhension. Tofauti na bibi noso wana ordre bino. Ose.
Naam, asante sana na tunashukuru kwa yote ambayo mnaendelea kuwa pamoja na B1 TV. Nafikiri kwa hizi taarifa za hizi audio ambazo ni za Kibembe zitakwenda kutafsiriwa kwa Kiswahili na mtazisikia kwenye habari zetu za moto za mchana mchana hivi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unahitajika kuweza kuungana na sisi kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati mwingine, chao chao.